Kutoka kwenye ukurasa wa baadhi ya maafisa mbalimbali kutokea kwenye klabu tofauti za hapa kwenye ligi ya NBC, yani maoni yao makubwa ni kwamba katika matamasha siku zote, na huu ni ukweli pia unaotoka hata kwa wachambuzi pia wa vilabu hapa nchini Tanzania, ni kwamba Simba Sport Club na tamasha la Simba Day imekuwa ni tamasha kubwa, na hilo ndo tamasha ambalo tunasema kwa hapa nchini Tanzania tuache usimba na uyanga, yani kati ya Simba Day na siku ya Yanga Day, yani wanaoongoza kujaza, kuleta shamra shamra, lakini pia na kufanya siku ionekane kwamba siku imefana. Basi acha tuseme ukweli na acha tuzungumze kwamba Simba Sport Club wana deserve kuwa kwenye ramani ya kuwa wao ni nambari moja kwenye hilo. Yani kama tulivyozungumzia kwenye issue ambayo ilikuwa inaenda ku direct kabisa pia credit za watu, issue kama jezi za klabu ya Simba kwa msimu huu, Simba wameweza kuwin kwenye asilimia kubwa sana kwenye upande wa jezi. Kwa msimu uliopita klabu ya Yanga waliwin na hilo lilikuwa halina mazungumzo. Kila mmoja alikuwa anasema kwamba Yanga alikuwa na jezi nzuri kwa msimu uliopita, lakini kwa msimu huu klabu ya Simba kuanzia kwenye maandalizi ya tamasha na hata siku yenyewe ya tamasha na hata kwenye uzinduzi pia wa jezi hizi za klabu ya Simba, tunasema kwamba Simba kwa msimu huu kweli ameweza kuwini kwenye engo hiyo. Sasa kikubwa tunasema kwamba tutakutana dimbani, hapo ndo pana changamoto na hapo ndo pana mtiti. Wanaweza kawa wameweza kuwini kwenye engo hizi zote, lakini kwenye engo ya pitch, yani kwenye kiwanja, wakawa bado ni wadhohofli hali kiasi kwamba Yanga wakaendeleza ubabe wao vile vile, yani kuwapiga na kuwagonga visago kama mwembe wa wani walivyoamua na kujiamlia kuchagua tu wachume embe moja, matano ama mawili, yani ni maamuzi kwao.